Je?
Mimi nafikiria tukafanye masuala ya kitamaduni kidogo. Kuna muda sio mwenyewe, sio unajua mama, vikao vya kiutu uzima.
Ah, manyanya. Mimi mwenzako naumwa. Tena daktari ameniambia hayo mambo kwa sasa hivi niachane nayo.
Hospitali amekutisha tu, kwani huu ni ugonjwa mama? Haya ni mabadiliko tu ya kawaida katika mwili wa mwanamke ambao huwa hayamfanyi kwamba ndo asiweze kufanya kila kitu. Sawa? Ambao kitaalam pia hii sasa kuna namna, unajua mimi naelewa masuala ya kitaalam kidogo, kidaktari daktari. Kwa jinsi hali iliyokuwa nayo hii, sawa, kuna namna kuweza kumrecharge huyo mtoto aliyekuwa humo ndani. Kwa sababu siku moja moja tukiwa tunagusagusa hivi, kuna energy huyo mtoto naye anakuwa anapata, kwa inasaidia kumfix. Ambao kitaalam sasa hii hatuiti kama ni tatizo au tendo baya. Hii tunaita ni tendo mchachuo. Yaani inaenda kumchachua mtoto, anakuwa anapata balance vizuri. Na mimi kwa sababu naelewa vizuri jinsi ya kufanya hivi vitu, wala ni kuondoa shaka. Hakuna tatizo litakalotokea. Tutekeleze utamaduni.
Ah, we baba wewe. Muongo sijai kuona. Yaani hapo hata kama ningekwambia mambo ya kijeshi ungejifanya mwanajeshi. Haya, uanasheria na udaktari wapi na wapi? Mbu niache, mimi sitaki hayo mambo. Hebu kwanza tukae hapo chini. Yaani sasa hivi unajua nauoga sana. Naogopa usije ukaniacha tena.
Unadhani mimi sikupendi?
Hapana, kutokana tu na matukio ambayo yametokea hapa katikati, yaani najikuta sina hata amani.
I'm sorry. Pole pia. Naelewa kuna kitu ambacho nimekuachia katika akili yako, lakini naomba nikutoe wasiwasi pia. Hakitokuja kujirudia tena. Naelewa kila ambacho nakifanya mimi kama mtu mzima, na nakiri pia kama nilivyosema mwanzo, ilikuwa ni makosa tu ya kawaida ya kutokuwa na stability nzuri. But for now sina sababu nyingine yoyote ya kuondoka kwako, na ndio maana nina kila sababu za kurudi kwako. Kwa nikutoe wasiwasi, niko hapa moja kwa moja. Sitokuumiza, sitokusumbua kiakili wala kihisia, na wala sitokutelekeza. I'm here for you, I'm here for real. Na kama ningekuwa ni muhuni, my love, kusingekuwa na haja yoyote ya mimi kurudi kwako, kwa sababu tayari mimi ninakujua wewe kwa kila kitu. Tumeshatembea zaidi ya mara tatu mara nne. Hakuna kitu kipya kwangu. Kwa ningeweza kusema sasa okay, time is over, nitafute mtu mwingine kama kweli na hiyo hulka ya kihuni. Lakini mpaka nimerudi kwako, it means kuna mapenzi ya kweli ndio maana nimerudi. Kwa naomba niamini kwa hilo.
Isije kawa umerudi kwa sababu ya huu ujauzito.
Really? Kwa ndo kusema mimi nina mbegu moja tu, kiasi ambacho ndio hiyo nimeshaipanda kwako, kwa hiyo niing'ang'anie. No. Wanaume sisi tunazalisha billions of sperms per day. Kwa hiyo hichi kilichotoka ni kimoja tu ndicho hichi kimetengeneza huyu mtoto wetu hapa. Bado kuna billions of sperms zinazunguka kwenye kiuno changu, ambao unaweza nikapata mtoto kwa mwanamke mwingine yoyote. Kwa the issue sio mtoto. The issues ni mapenzi niliyokuwa nayo kwako. It's very special. That's why I'm here. Na katika kitu ambacho unatakiwa ujiamini, na wakati ambao unatakiwa ujiamini zaidi ni wakati huu. Mpaka nimerudisha majeshi, manake mimi mwenyewe nimeshakiri kwamba katika ngome na ufalme wangu, Malkia wewe una nafasi kubwa sana. Wewe ndio chombo ya manyanya.
Nakupenda sana.
Nakupenda zaidi.
Nipe hesabu ya kukokotoa, tuishi milele siku nikipata.
Na ninashukuru sana kwa kunipokea tena mama.
Nashukuru na wewe kwa kurudi.
Nipe, nipe, nipe hiyo tamu tamu, nikupende wewe tu. Eh, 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 eh. Tamu tamu, tamu tamu.
Vita bado ni kubwa sana upande wa Mndeme, vita bado inaendelea. Mndeme akiwa ametulia zake nyumbani, mambo yalikuwa tayari ameshaweza kumchachia. Mara ghafla Irene anakuja na chombo. Yaani hii sio chombo tu, bali hiki ni kinanda. Lakini alipofika naye yule beki tatu, Mndeme akawa ametambulishwa tayari na Irene ambaye mke wa Mndeme akawa anamwambia, dada, huyu ni baba, si ndio? Mme wangu, huyu ni dada yetu mpya wa kazi. Dada, hebu jitambulishe jina. Basi dada akawa anaongea mavitu ya ajabu. Akaongea sana, akabalaza, akaongea makolokolo yote. Yaani jina moja alilitamka zaidi ya dakika 5. I say, Mndeme akawa anatoa macho tu. Basi baada ya hapo dada akamwambia, hili ni jina langu tu, bado jina la baba. Mndeme akamwambia, inatosha, inatosha, inatosha. Hebu muonyeshe chumba akapumzike. Basi Irene alikuwa amefurahi sana kusikia vile, kuona kwamba Mndeme hataweza kumgusa yule dada wala hataweza kumsogelea, lakini alikuwa anajidanganya kwa sababu tayari yule dada ana bonge la zigo, tena ana zigo la kutikisa, ana zigo la haja. Siku Mndeme akiliona tu kazi imeisha. Irene atakuwa tayari ameshaweza kujichanganya katika hili. Basi Irene alipoona vile Mndeme ameweza kutulia tu na hawezi kufanya kitu chochote na tayari ameshaweza kukasirika, yeye akawa anacheka na kufurahi. Lakini Mndeme akawa anamwambia, hivi unatuleteaje machizi humu ndani? Mi mambo ya kuniletea machizi humu ndani sitaki bana. Alafu nishakwambia masuala ya wadada wa kazi mimi ndo ninayetafuta, sio wewe. We vipi babu? Irene akamwambia, kwani si ana vitu vyako yule? Mndeme, vitu vyangu vipi bana, niache. Basi Irene alikuwa amekasirika. Lakini kama wewe ni mdau na ni mpenzi wa kazi zetu na unampenda bibi Mati kwa kuirudisha furaha ya Manyanya, na kama umefurahi Mati kurudiana na Manyanya, hebu weka makopakopa, mwaga makopakopa na maua ya kutosha ili kuweza kumfanya Mati aweze kuwa katika spidi nzuri na kujisikia vizuri. Hapa kuna jambo. Basi kama unamkubali na kuonyesha sapoti kwa Mati, bonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu wenye makomenti yako hapo. Hebu mwaga makopakopa na maua, alafu sema Mati ndo hatunayo. Basi Manyanya baada ya kuweza kupata penzi, kupata joto, kupata uwaridi lake baada ya kurudi katika mikono yake, akawa na furaha sana. Akirudi nyumbani, yeye ni mtu wa kuleta furaha tu, hakuna kinyongo wala kununa wala kukasirika. Kitu alichoweza kukifanya ni kurudi nyumbani na kuanza kumwaga pesa kwa mke wake. Lakini hii yote kwa mimi ninachokiwaza na mimi ninachokijua kwamba Manyanya hapa kuna kitu anaficha. Hii yote ni kumpumbaza mke wake na kumfanya asiweze kuhisi chochote kile kinachoendelea. Na sasa hivi Manyanya kiuhalisia amekuja na mpango mpya juu ya penzi hili. Yaani hapa hataweza kufanya kama vile mwanzo alivyoweza kufanya, kujidhihirishia na kuonyesha wazi wazi. Na ndio maana alikuwa amejipa muda ili tu aweze kumsahaulisha mke wake, alafu baada ya hapo aweze kurudi kwa Mati. Sasa haya yote Manyanya anayoyafanya ni kuweza kumfanya mke wake asiweze kuhisi chochote kwamba Manyanya ana mke mwingine nje au amerudiana na yule mchepuko wake, ili tu bibie Vai aweze kujiamini kwamba yuko peke yake. Ila kuhusu swala la kusema Vai atapata mtoto na Manyanya, hilo mimi nalikataa. Tena naona kabisa sidhani kama kutakuwa na mafanikio ya hao watu kupata mtoto, kwa sababu Manyanya amezama kwenye penzi na Mati. Tena ndiye mwanamke ambaye anampa furaha wakati wote. Hapa kuna jambo la kujifunza sisi ambao tupo kwenye ndoa, watu wote ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa, kuna vitu vya kuweza kujifunza hapa, kwa sababu Manyanya toka yupo kwenye ndoa yake hakuwahi kuwa na amani, lakini sasa hivi imekuja kuletwa amani Baada ya kuleta matashtiti, hii ni mbaya sana. Lakini moja kwa moja leo tunakuja kwa ndugu yetu Pakalaba Mudi kubwa, Mudi Muzungu. Huyu mwamba baada ya kutaka kunywa vidonge, kunywa sumu na kuweza kusema nife tu bana, kumbe alikuwa hajanywa. Akavitupa vile vidonge, alikuwa amekunywa tu pombe. Lakini tunachokijua kwamba Mudi ana matatizo, Mudi anaumwa, anakohoa damu. Basi leo alikuwa amelala tu, mara ghafla akaingia mama yake na kuanza kusema, he jamani, hivi wewe kweli wewe nimekuzaa mimi kweli Mudi? Wewe ulikaa kwenye tumbo langu kweli wewe? Mbona mimi nachanganyikiwa? Hivi Mudi, una matatizo gani Mudi? Mudi kwa nini? Basi mama yake na Mudi akawa anachanganyikiwa na yeye baada ya kukuta mtoto wake yuko vile. Lakini akawa anamwambia, Mudi, unakumbuka baba yako alisemaje? Unakumbuka kiapo alichokisema baba yako? Mudi akajibu kwamba nikinywa pombe nitakuwa chizi. Basi mama yake akamwambia, Mudi, ni kweli sasa hivi umeshakuwa chizi, tena chizi haswa Mudi. Kijijini wenzako watu wamejenga. Nikajua labda mjini maisha yatakuwa mazuri, kumbe ndo hivi maisha yenyewe. Bora hata ungebaki kijijini mwanangu. Haya, we namba yangu una Mudi? Mtu aliyeweza kunipigia simu mimi ni yule aliyekuwa mke wako, na sijui mmeachana sijui nini. We namba zangu una Mudi? Mpaka mimi mtu anakuja kunipigia simu mtu wa huko. Mudi, una matatizo gani? Da, I see. Mudi amechambwa, Mudi amesemwa. Mama yake akamwambia, hivi unajua kwamba baba yako alikuwa anaheshimika sana. Baba yako alikuwa na swali, baba yako alikuwa mtu wa dini, watu walikuwa wanampenda na kumkubali. Wewe inakuwaje Mudi unafanya vitu vya kijinga kiasi hiki? Na sidhani kama hata marehemu baba yako angeliona ili atafurahia. Lakini kama Cindy ndiye aliyeweza kumpigia simu Mudi, basi tukae tukijua kabisa kwamba Cindy anayafanya yote, lakini kiuhalisia moyo wake upo kwa Mudi. Anampenda sana, ila tu kwa sababu ya maisha Cindy ndo anayeweza kuyafanya haya yote anayoyafanya. Basi kama wewe unamkubali Mudi au unampenda Cindy, katika hili mwaga makopa kopa, alafu kwenye komenti yako hapo chini andika Cindy rudi kwa Mudi, sisi bado tunakupenda. Basi bwana, leo Cindy alipokuwa ametulia zake nyumbani, akaingia akamkuta Mudi, akamkuta Amani. Na Amani alipokuwa anataka kuondoka, kitu alichoweza kukifanya ni kumwambia ndugu yetu, bibie, mke wa Amani. Aisee, mashallah Cindy. Basi bwana, Amani akatoa kibunda cha pesa akamkabidhi Cindy na kumwambia, mama, mimi sina pesa na hii ndo akiba yangu yote niliyobaki nayo. Hii ndo akiba niliyoibakiza, hakuna pesa nyingine. Kwa hiyo kitu ninachoweza kukuomba ni kwamba wewe uweze kuitumia, yaani uitumie kwa bajeti, kwa sababu wewe ndo mama mjengo humu ndani, hakuna mtu mwingine atakayeweza kuibajeti hii pesa. Naamini wewe ndiye utakayeweza kuibajeti. Aidha itufikishe wiki, wiki mbili, mwezi, ni wewe tu. Sijui utafanyaje, lakini sina pesa. Na kama unavyojua hali ilivyokuwa ngumu sasa hivi, naomba uibajeti hii pesa mke wangu, ili mambo mengine tuweze kwenda nayo. Na hata hivyo nimefanya kuongezewa na baba mchungaji ili tuendelee kuishi mke wangu. Kwa hiyo naomba uweze kuibalance hii pesa ili na sisi tuweze kufikia sehemu fulani. At least ikitufikisha mwezi tutakuwa tumepata nyingine. Basi Amani akamaliza kumpa pesa Cindy na akataka kuondoka. Cindy akamwambia, unaondokaje hivyo? Amani akarudi akambusu katika paji la uso, alafu akaondoka. Cindy akamwambia, hapo sasa hauna deni. Basi Amani alipoweza kuondoka, Sindi akataka kufanya usafi. Wakati Sindi anataka kufanya usafi, hapo ndipo balaa na bomu linapokuja kulipuka. Sindi anafungua Biblia na ikuta pesa, akapigwa na bumbuazi na ajui nini kitakachokuja kutokea. Basi penzi limerudi, penzi limewaka, penzi shata shata. Manyanya akarudi tena kwa bibi Mati, na hawa watu kuachana sidhani. Mati ameamua kukiuka, Mati ameamua kukataa yale yote walioambiwa, aliyoweza kusisitizwa na shangazi yake pamoja na mama yake. Sasa hivi sasa watakuwa na mapenzi ya kujiiba. Endapo ndugu zake Mati watakuwepo, sidhani kama Manyanya atakuja, lakini ninachokijua kwamba hawa wakipewa pesa na wenyewe watakaa kimya, watatulia tuli, kila kitu kitaendelea. Basi hapa itakuwa ni fulu kujiachia tu, fulu kujibweda. Hawa watu sidhani kama wataweza kuachana. Basi kama unaipenda kapo hii na unalipenda penzi hili, mwaga makopakopa, mwaga malavulavu, alafu wewe andika hakuna kuachana tena, Manyanya ni wako Mati. Yani timu Mati tunasema kwamba Manyanya hawezi kufurukuta hata afanye nini, amenasa katika ulimbo. Basi baada ya mbwembwe zote, vuguvugu zote kuweza kutokea, lakini penzi hili bado limeendelea kudumu na limeendelea kukaa katika njia iliyokuwa sawa. Basi sisi tuna mambo mengi sana ya kukuomba na tunaomba tukusisitize jambo. Kama wewe ni mdau wetu na ni mpenzi wa kazi zetu, sisi tunachokuomba usiache kuonyesha upendo na usiache kuonyesha ushirikiano wako na usiache kujiunga na familia kubwa, familia hii yenye upendo. Kama wewe ni mdau wetu wa kila siku na bado hujabonyeza neno subscribe, tunaomba uweze kubonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, alafu uweze kuweka komenti yako hapo chini. Pia usisahau kushare na wengine na wao nao wajiunge na familia hii kubwa, familia yenye upendo, familia yenye nguvu. Basi kwenye afu ulisisahau kitu kimoja hapo cha kufanya, bonyeza alama ya kengele iliyopo hapo chini. Alafu ukishabonyeza hiyo, bonyeza neno all, na wewe ndiye utakuwa wa kwanza kupata kazi zetu zote, kwa sababu wewe ndo shabiki yetu, wewe ndo mdau wetu wa kwanza. Basi ili kujua nini kitakuja kutokea, je, kati ya Mati na Manyanya watakuja kufumaniwa na ndugu zake Mati hapo nyumbani? Wewe cha kufanya, kaa na sisi ili kuja kujionea nini kitakuja kutokea. Hawa watu wameweza kupendana na sijui kama kuna mtu atakuja kuweza kuwatenganisha, na sidhani kama linaweza likatokea hili hawa watu kuweza kutengana. Hapa bado penzi bado bichi kabisa. Tena kinacholeta mchanganyiko zaidi, baada ya kusikia Mati ana mimba, Manyanya amekuwa mtu wa tofauti na haelewi tena. Yani hapa vuguvugu limezidi kuwa kubwa. Manyanya ameweza kunasa, na hapa alikuwa anaomba kwenda kupata mchezo, lakini sitaki kujua ni mchezo gani. Ninyi wote nadhani tayari mtakuwa mnaelewa. Lakini baada ya Manyanya kuweza kufanya mambo yote yale, kitu alichoweza kukisema Bibi Mati kwamba anaogopa kuumia tena, anaogopa Manyanya atamwacha. Manyanya alimhakikishia na kumwambia kwamba sitaweza, kama nimeweza kurudi mwenyewe hapa, basi jua sina ujanja kwako, yani hakuna ninachokiweza juu yako zaidi yako wewe kuweza kuniteka na kunishika. Manyanya tayari alikuwa amenasa. Manyanya hana cha kufanya tena. Manyanya alikuwa amekamatwa. Basi wewe kaa na mimi mpaka mwisho ili kuja kujua nini kitatokea, lakini usiache kubonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu uweze kuweka komenti yako hapo chini ili tuwe pamoja. Asante. Twende hapo ili kujua nani atakayekuja kufanya timbwili. Je, nini kitamkuta Kathe kwa yale yote aliyoweza kuyafanya kipindi Manyanya hayupo na baadaye anakuja kuona wamerudiana? Je, Bibi Efai nini kitatokea kwa upande wake?
Endapo atakuja kujua Manyanya amerudiana na yule mchepuko wake. Je, ndoa ya Mati ipo au haipo? Sisi hatuna mengi ya kukwambia, ila kaa ukijua. Utuambie hapo kwenye comment, je, we unaona ndoa ya Mati ipo haipo? Je, unataka kulijua hilo pia? Bonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare, weka comment yako hapo chini, alafu bonyeza alama ya kengele, na wewe ndiye utakayekuwa wa kwanza kujua kwamba hii ndoa ipo au haipo. Tutakuletea mrejesho soon as possible. Wewe kaa kwa kutulia, kunywa juisi yako ya miwa, alafu endelea kusubiri mpaka mwisho wa video yetu, utakuja kujua nini kinakuja kutokea.